MZEE wa Ungo, pole bwana kwa kupoteza mchezo wa kwanza nyumbani, ukizingatia klabu bingwa mara nyingi kila mtu anashinda kwake. Hii ni tafsiri gani kwa upande wenu Simba?
Mechi mwenyewe umeona dakika 90 zimeamua Simba amezidiwa, ndio maana amefungwa. Maana yake siwezi kuongea kusema eti ni kitu gani kilichotokea. Kikubwa timu yetu imezidiwa, wenzetu Petro de Luanda wameingia mfumo wao, kocha wamemuelewa, wachezaji wameingia na mfumo wa kocha, wamekuja kuzuia, walicheza kama ambao wanaheshimu Simba na kweli wamekuja kupata goli la kushtukiza ile pale, Ayubu anapigwa mpira unapigwa huku anaenda huku. Wewe mwenyewe umeona, maana yake ndio mpira ulivyo. Sasa mimi hata nikisema nitaongea, sitaongea fact ya mpira kwa sababu gani? Matatizo yapo kila siku, maana yake hata tukiongea hayatotatuliwa leo wala kesho. Sasa mimi leo inabidi tu nipokee matokeo yaliyotokea.
Mmepoteza nafasi mbili za wazi. Kipindi cha kwanza nafasi ya kufunga mkakosa, kipindi cha pili pia, maana kipindi cha pili Mpanzu alikosa, kipindi cha kwanza Abraham. Nini unadhani na sababu mpaka mnapata nafasi za dhahabu na mnashindwa kuzitumia?
Kama hivyo ulivyoona matokeo, kila kitu, hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Wewe umeona, ndio maana makosa tuliyofanya, Abrahamu amekosa nafasi za wazi, mwenyewe umeona. Manake siwezi kuongea, ndo makosa yetu, manake wanabidi wakajirekebisha wachezaji ili tuangalie, lakini udhaifu ule uliokuwepo kwenye timu tunabidi tuwe makini sana na timu yetu. Leo mechi yetu ya kwanza tunacheza, umeona matokeo tuliyopata, tumepata matokeo chanya ambayo sio matokeo mazuri, manake mashabiki wa Simba sio tegemeo lao. Mimi kama MZEE wa Ungo, wewe mwenyewe umeona, siwezi kuongea sana kwa sababu matokeo mwenyewe umeyaona, umeelewa? Maana yake nitamlaumu nani wa kuongea naye katika pale? Maana yake viongozi wenyewe kila siku ndio wao tunawaambia matatizo ya timu tunaongea kila siku, lakini wanashindwa kufanyaje? Wanashindwa kuyazingatia yale matatizo. Maana yake sisi hatusikilizwi. Sasa ngoja wafanye wanavyotaka wao na matokeo yanatokea kama hayo yanatokea.
Tunaenda kumaliza kwa matokeo haya, mnajiona robo finali kweli?
Hiyo tena mimi namwachia Mungu, kwa sababu nikisema naiona robo finali kwa vile tulivyocheza vile, ambapo hesabu unakuja kufanya, umekuja kuona udhaifu wa timu, unakuja kufanya hesabu baadaye sana, umeelewa? Pale kabla ya mechi kuanza kwa ndio ianze na striker, lakini striker hakuna utaloanza, umeelewa? Sijui anakuja kuingiza striker, anakuja kumuingiza Soa baadaye sana, japokuwa kipindi anamuingiza Soa hatujafungwa, lakini yale marekebisho kwa ndio yafanywe mapema, sijui umeelewa? Kikubwa mimi ninachohitaji kusema, mashabiki wapokee matokeo tuliopewa, kwa sababu ndio matokeo yetu. Mpira dakika 90 kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa draw, lakini tumefungwa, ndio matokeo yetu. Lakini viongozi wetu wajue kabisa, wana Simba wanaumia. Wana Simba wanafanyaje? Wanaumia. Wanachezaje bila namba 9? Umeelewa? Hauwezi kucheza mechi unataka matokeo bila namba 9. Alafu na isitoshe leo Simba tunaenda kuwekewa kocha mkuu ni nani? Ni Matola, umeelewa? Alafu meneja nani? Maanake meneja nani? Pantev. Wewe huwezi kuniambia pale nani mwenye mamlaka ya kuanzisha kikosi, umeelewa? Mimi kipindi anakuja Pantev nilisema Matola hapaswi kuwa kocha, umeelewa? Hawawezi kuwa makocha wawili endapo wote vyeo vyao vinafanana. Manake kila mtu ana idea yake, atataja aingize wanavyotaka. Manake inapelekea Simba kwenda kuumia. Sisi mashabiki wa Simba tunaumia sana blaza, umeelewa? Manake unapoenda kumwangalia kama Matola, Matola yupo muda mrefu. Matola toka tuchukue makombe mara 4 mfululizo yupo mpaka leo yupo. Kwa nini watu wengine wanabadilishwa lakini Matola habadilishwi? Umeelewa? Maanake unapomleta kocha mwingine, basi huyu kocha ambaye ulikuwa umemwacha mtoe ili tujue sasa kumbe matokeo tunapata kwa sababu ya nini? Ya wachezaji wetu ndani, lakini viongozi hawahitaji kubadilika, umeelewa? Kikubwa tunachohitaji sisi wana Simba, Simba ibadilike. Simba inahitaji sisi tushinde. Kwa sababu gani? Leo mimi MZEE wa Ungo nimekuja hapa, maana yake hakuna mtu alionipa pesa, umeelewa? Nimejichanga changa 50 mpaka nafika hapa, umeelewa? Kuna mashabiki elfu wote wamekuja kuangalia mechi. Tunaenda kuangalia mpira kama ule. Timu inaanza bila striker. Wewe mwenyewe nakuja kukuuliza, wewe ndio kocha la kukabidhi, unaingiza timu bila striker. Baadaye mpaka mashabiki wanakuja kulia tunamtaka Soa baadaye. Umeelewa? Kipindi cha pili, maana yake mimi kama MZEE wa Ungo, mimi nikiongea fact nitaonekana mbaya. Umeelewa? Ukiongea fact za mpira zinavyohitaji utaonekana mtu mbaya. Lakini kikubwa tuwaachie wanavyotaka wao waendeshe timu wanavyo nini? Wanavyotaka wao. Lakini sisi kama mashabiki tunaumia sababu sisi ndio tunaiongoza timu. Tunaponunua jezi za Jayrutty maana yake tunaiungisha Simba. Umeelewa? Tunapokuja uwanjani maana yake kodi zote anachukua nani?
Simba.
Tunaposema tunafanya kitu chochote kuhusu Simba anapata faida nani?
Simba.
Leo mashabiki wa Simba tunaumia, tunaondoka na vipigo. Angalau kidogo tungetoa sare, tungesema tumezidiana, tumecheza na wenzetu, hamna shida, sijui umeelewa. Lakini ndo nakuadhibiwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hii Simba mimi nakwambia kweli haiwezi kufanana na Simba ya kina Luis Miquissone, haiwezi kufanana na Simba ya kina Chama, haiwezi kufanana na Simba ambayo ya Sakho. Al Ahly anakufa hapa.
Leo petroli Holanda sijui nani, sijui petroli sijui nani.
Kwa mzee wa ungo kubwa zaidi pia umesema kwamba Matola inabidi atoke pale kwenye timu.
Yaani nikwambie blaza, ukihitaji kusafisha kitu hata kama mtu asiokuwa na makosa mtoe. Weka kitu kipya. Unapoweka kitu kipya ili tupate kisingizio hata mashabiki hatuongei. Lakini ukituwekea dosari ndani, si unatupa uwanja wa mashabiki kuongea sababu tunaliona. Sijui umeelewa? Maana yake ninachohitaji kusema, Matola anaweza sione makosa, umeelewa? Lakini huwezi kuniambia kwenye benchi anakaa Pantev kama meneja, afu Matola ni kocha mkuu. Maana yake tujue nani anasimama kama kocha. Sababu anasimama ni Pantev. Umeelewa?
Kwa maana pale kutakuwa na mwingiliano kama unavyosema.
Maana yake kila mtu atahitaji aingize anachokitaka yeye. Yaani siku zote apewe mamlaka, siku zote kwenye familia kiongozi anakuwa huyu, kiongozi anakuwa huyu, baba anakuwa huyu.
Mmoja. Mmoja.
Baba hawezi kuwa wawili brother. Wewe mtoto ukiona baba wawili ujiulize una matatizo, nakwambia. Baba anakuwa huyu.
Mmoja.
Maanake Simba si tumefeli. Tuna meneja, tuna kocha mkuu. Maanake hatujui nani ambaye tunaenda kumlaumu. Leo mimi hapa siwezi kumlaumu Matola, siwezi kumlaumu Pantev kwa sababu simjui nani nampa lawama, sababu nani aloanzisha. Tumeelewa? Maana yake mimi ninachohitaji kusema mashabiki wa Simba, tusipokuwa na akili, mimi nakwambia ukweli, robo finali hatuwezi kufika mwaka huu. Na sio robo tu peke yake. Hata kombe lenyewe hatuchukui. Sababu gani? Leo kuna mtu katokea mtandaoni kasema yeye ndo anasababisha Simba ichukui kombe kawaroga. Mimi nanukuu maneno yake ambayo aliongea kwenye media. Amesema kipindi ambacho bosi wetu ambaye alitoweka, yeye ndo amemsababisha mpaka amefanyaje? Amerudi, si ndio?
Ndio.
Yeye baada ya kutokulipwa hela zake, maana yake yeye ndo ameiroga Simba isipate matokeo. Maana yake kama leo tunafungwa lazima tuamini alichokisema, kweli si kweli?
Lazima muamini.
Umeelewa? Maana yake mimi ninachohitaji kusema, na leo mpaka sasa hivi wakina Mchome wanatusema vibaya kwa sababu Simba yetu inafanya vibaya. Umeelewa? Lakini Simba ingekuwa inashinda Mchome hawezi kuongea blaza.
Kweli kweli.
Umeelewa? Wale wote ambao wanaongea Simba hawezi kuiongelea Simba vibaya blaza.
Bwana mzee wa ungo pole sana.
Umeelewa? Maana nikisema ndio umenipa mimi mic nimeongea, nitaongea mengi moyoni, afu sisi tunaumia wana Simba. Wewe unajua mimi nimetumia gharama ngapi mpaka nafika hapa?
Mimi nashukuru sana bwana. Kweli.
Nimetumia hizi nguo tu peke yake. Thamani ya jezi ya Jeruti. Umeelewa? Nguo tu peke yake inaondoka mpaka 150,000. Kuishonyesha jezi ya Jeruti 45,000 50,000 blaza. Maana jinsi gani naipenda Simba. Umeelewa? Sasa sio mimi tu. Kuna watu wametoka mkoani hapa walionizunguka, wametoka Mwanza, wamekuja hapa kwa sababu ya nini? Leo tunafanya kama hivi, mzee wa ungo akiongea, akija baadaye anapigwa. Umeelewa? Kuna wamachao hapo, mzee wangu akiongea ukweli, akija anafanyaje? Anapigwa. Sasa mpira upo hivyo, kwenye ukweli tuongee na kwenye faida tufanyaje? Tuongee kwenye mafanikio tunasifia timu yetu, Simba imefanya nini vizuri. Lakini kwenye hasara tunabidi tuseme ili hasara isifanyaje? Isitokee, umeelewa? Maana yake Simba sisi tunachohitaji sisi ni mabadiliko. Wanachama wapewe haki zao za kupata kadi za wanachama ili Simba iongezwe kwa wanachama.
Sawa bwana, mimi mzee wa ungo nashukuru sana.
Nashukuru kaka.